Ni kuwapa taarifa ya kilichotokea katika kata ya Buhangaza, jimbo la Muleba, Muleba Kusini, mkoa wa Kagera. Mgombea wetu wa udiwani akiwa anatoka kwenye shughuli zake, alikuwa amekwenda Bukoba kujiandaa na uchaguzi, kununua vifaa kwa ajili ya uchaguzi na nini. Akiwa anafika kuelekea nyumbani kwake, baada ya kushushwa kwenye gari, aliwasiliana na mwendesha pikipiki maarufu tunaita bodaboda. Yule ambaye amemzoea hakuweza kutokea, akampigia mwingine, yule mwingine akaja. Wakati amepanda bodaboda anaanza kuondoka, ikaja gari. Hii gari ilivyofika ikawavuka, ikasimama mbele. Baada ya kusimama mbele yao, wakashuka vijana. Kwa hapa mjini tumezoea kusema mabouncer. Walivyoshuka wale vijana wakamwamuru aingie kwenye ile gari. Lakini wakati yeye yuko pale alikuwa na chati na diwani mwingine mwenzie ambaye ni rafiki yake. Na alivyoona ile hali akamwandikia message. Akamwambia, hapa kuna gari imetublock, ninahisi wanataka kufanya nini? Kuniteka. Kwaka wamechukuliwa kwenye ile gari. Kwa maelezo yake alivyoingia kwenye gari, anasema walimfunga kitambaa cheusi na kumnukisha kitu puani, kwa akawa kama vile amepoteza fahamu. Wakamzungusha ndani ya eneo lile walilokuwa ni, kwa sababu ni maeneo ya vijijini, mpaka akashindwa kuelewa sasa yuko wapi. Baada ya kujitambua kidogo, alianza kuteswa, na kwa maelezo yake anasema aliambiwa apewe kiasi cha shilingi milioni 8 na ajitoe kugombea. Sasa kwa sababu yeye ni mchungaji, ni mtu anayemwamini Mungu, akasema hawezi kufanya hiki kitu. Kwa akaanza kuteswa, akaanza kuminywa, kuminywa ili aweze kukubali kujitoa. Lakini yeye alishikilia msimamo ule ule na akasema atasimamia kweli. Lakini kimsingi yeye alisema hayuko tayari kuwasaliti wananchi wa Buhangaza kwa sababu wananchi wanampenda na wanamkubali. Chama katika jimbo la Muleba Kusini kiliamua kupiga kelele. Na kelele hizi waliripoti tukio hili kwenye kituo cha polisi kilichoko kwenye maeneo ya ile kata pale Buhangaza. Polisi kwenye kile kituo wakasema, hili swala mnalotuambia ni kubwa mno, nendeni wilayani. Huu ni utaratibu mpya kabisa wa polisi kwenye hii nchi. Polisi anakataa, sielewi hata sababu kwa nini kile kituo kiko pale sasa. Kama watu wanaenda kwenye kituo cha polisi, wanatoa taarifa polisi, polisi wanawaambia hili swala ni kubwa mno, nendeni wilayani. Hivi nani yuko positioned vizuri kwenda kuelezea hiki kitu wilayani? Hii ilikuwa Februari 4. Baada ya kelele kupigwa na wananchi, ndo polisi wakakubali kuanza kuchunguza hili swala. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hizi ni hila ambazo zinafanywa na wanasiasa katika kuchafua mfumo mzima wa kidemokrasia kwenye taifa letu. Kwa nini tunaamini utekaji huu unahusiana na masuala ya kisiasa? Kwa mujibu wa ndugu Nelson Makoti na ushahidi unaotokana na maelezo ya watu wengine, hatuna shaka kuwa tukio hili la utekaji ni njama za kisiasa lenye uhusiano na uchaguzi wa marudio katika kata ya Buhangaza Muleba. Kwanza, walipomchukua kwenye gari na hata walipomfikisha eneo walilokusudia kumpeleka kwa ajili ya kumtesa, walikuwa wakimtaka akubali pesa ajitoe kwenye kampeni au la wangelimuua. Haya ni maelezo yake yeye mwenyewe. Pili, uchunguzi wetu wa awali umebaini kuwa siku chache nyuma kumekuwa na minong'ononong'ono kwenye yale maeneo kwamba walikuwa wanataka kumshawishi yeye pamoja na baadhi ya viongozi wetu aweze yeye kujitoa na baadhi ya viongozi wetu waweze kujitoa kwenye chama ili kuonyesha kwamba chama chetu kiko dhaifu na Mgombea wa CCM aweze kupita bila kupingwa.